Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Tuongee Teknolojia kutoka hapa Alfatonics, na leo tuna wageni wawili hapa. Tupo na Miss Sabra, pia tupo na Miss Tizra. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Mnaonaje maendeleo na ukuaji wa AI katika taifa letu?
Tukianza na Miss Tizra hapa.
Yeah. Maendeleo yapo kwa kiwango chake, hasa kwenye mwamko wa watu kuitambua AI na kujua kuitumia. Watu saizi wameamka, tunaona AI ikitumika sana kwenye content creation hapa Tanzania, na ninaona katika upande huu Alfatonics hamna mpinzani. Yeah.
Miss Sabra, Alfatonics mmekuwa kwenye AI kwa muda mrefu sasa. Ni maeneo gani tunaweza kutumia AI hapa Tanzania?
Oh, AI ina application sehemu nyingi sana. Mfano kwenye afya unaweza kufuatilia magonjwa kupitia data kubwa au tunaita big data kwa ajili ya tafiti na utunzi wa sera za afya. Pia kwenye kilimo kuna programs zinazotabiri hali ya hewa na magonjwa ya mimea. Kwenye elimu unaweza kuwa na chatbots za kujibu maswali ya wanafunzi. Kwenye biashara mfano benki na fintech, AI inatumika kugundua udanganyifu wa kifedha, pia hata kupima uwezo wa mkopo bila collateral kwa kutumia tabia za mteja. Kwenye usalama unaweza kuwa na CCTV smart systems zinazotambua nyuso na matukio yanayotokea. Hata serikalini mfano TRA inaweza kutumia AI kugundua mianya ya mapato.
Sasa kwa mfano tukaamua tuwekeze nguvu na kuingia kwenye matumizi ya AI kwa wingi, ni faida zipi tutazipata kama taifa?
Oh yeah. Ufanisi utaongezeka, muda na gharama za kazi vitapungua, huduma zitaboreshwa, mfano afya, elimu na huduma za kifedha. Lakini AI itasaidia kuimarisha maamuzi, sababu viongozi wa taasisi wanapata taarifa sahihi na kwa haraka. Udanganyifu utapungua maeneo mengi, hasa kwenye miamala ya kifedha, kupitia kilimo cha kisasa, biashara za mtandaoni na ajira mpya za kidijitali. Mwisho wa siku tutakuza uchumi.
Naam, asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika majadiliano yenye tija kwa maendeleo ya taifa letu. Sisi kama Alfatonics tuna ndoto ya Tanzania mpya, na nikwambie kitu, sisi sote watatu sio watu halisi, ni AI.
Yeah.